Hali gani? Mimi naitwa Ali Adabu 13 wa 69 Media, niko hapa leo na watu wa burudani. Unajua mimi ni mtu wa burudani, napenda sana burudani. Kwa hiyo nikiwa na watu wa burudani huwa na enjoy sana, kwa sababu naamini ya kwamba watu wanafurahika, kuna watu wanakwenda kufaidika mioyo yao, wanakwenda kuburudika, baridi litapita kwenye mioyo yao. Sasa kabla ya mimi kuzungumza chochote, nimekaa na wakubwa hapa na sifa zao nimepewa ni kubwa sana. Kwa hiyo kabla mimi sijaongea chochote kuhusu wao, natamani wao wenyewe wajitambulishe kwa majina yao. Habari gani?
Salama sana. Kwa jina naitwa Ali Muhammad, ni mwenyekiti wa Makuti Solidarity 2025 Group.
Makuti Solidarity. Sawa. Hapa niko na kiongozi mwingine huko. Habari yako?
Habari njema, sijui za jioni.
Safi kabisa. Wewe wanakuita nani ndugu yangu?
Mimi kwa majina naitwa Saidi Magondola Saidi, ni katibu mkuu wa Makuti Solidarity 2025.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kule kiongozi wa mwisho kule, wewe wanakuita nani?
Mimi bwana naitwa Salum Lucky Spesa.
Sawa sawa. Kwa hiyo wewe ni nani Salumu?
Mimi ni makamu.
Makamu. Okay. Sawa. Wana vyeo vikubwa, nimekaa nao hapa lakini wana vyeo vikubwa, kwa hiyo tuna story nyingi za kuzungumza nao. Of course mimi kilichonileta hapa nimesikia kuna kishindo kikubwa cha uzinduzi wa hichi kitu kinaitwa Makuti Solidarity, kama kwenye viperushi hapa Makuti Solidarity. Sasa nikasema hii Makuti Solidarity ni kitu gani? Kabla mimi sijawaambia watu ni kitu gani, nikasema nikutane na uongozi watuelekeze ni kitu gani na kimekaa vipi.
Sawa sawa. Makuti Solidarity ni taasisi ya umoja ambayo wana Makuti na hata usiokuwa mtu wa Makuti tumetengeneza umoja wetu wa kusaidiana kwenye shida na raha. Upate msiba tubebe sisi, upate matatizo si umepata matatizo si ya kodi, sisi kama wanachama wa Makuti kwa umoja wetu tunasaidiana. Na sio hivyo tu, na kuangalia kwamba mtu anapataje means ya kuingiza kipato, riziki, yani mambo mengi sana pamoja na mambo ya entertainer.
Okay.
Ndio ambao anapatikana kwenye Makuti Solidarity. Ni hayo na mengine mengi, nafikiri utayajua mengi zaidi.
Sawa. Kwa hiyo hii Makuti inajumuisha watu waliopo sehemu gani? Ni Dar es Salaam peke yake au eneo hili ambalo nyinyi mnaishi au kuna watu ambao wanapatikana mpaka mikoani au imekaa vipi kwako?
Hii kwa sasa tumeanza kwa wilaya ya Kinondoni, ambao wilaya ya Kinondoni ndio tunaizungumzia mpaka Makuti, Magomeni, Kinondoni hiyo. Lakini baadaye Mungu anapozidi kutupa nguvu na inshallah na pumzi zake, tunatoka hapa tunazidi tutajitanua zaidi. Tutaenda mikoani na tutaenda kitaifa zaidi, ili mradi tusaidiane na mambo mengine mengi sana. Naam.
Sawa. Sasa nyinyi watu wa Makuti, nimeambiwa kuna kitu kinakuja kikubwa hapa.
Ndio.
Kwa ndani kabisa nikasikia taarifa fulani kwamba kuna usiku wa mama na Kijora Kuntu.
Sahihi kabisa.
Sasa nikasema usiku wa mama na Kijora Kuntu, mbona jina fulani ambalo linanitamanisha mimi kujua kuna kitu gani kinakuja. Basi uzuri niko na nyinyi hapa, mtuelekeze hii usiku wa mama na Kijora Kuntu ni kitu gani?
Ndio. Aha. Unajua nchi yetu ya Tanzania hii sasa hivi tuna rais wetu Mama Samia, Madam President Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hakuna kitu kama mama, na hakuna mtu ambaye anamchukia mama, na mama ana mengi ambayo anayatenda katika nchi yetu hii. Kwa hiyo na sisi tukaona kama solidarity tukishirikiana au tukiongozwa na mrezi wetu Mbizo Entertainment, akasema lazima ni wa introduce mbele za watu. Na nitawa introduce vipi? Tukakaa chini tukaandaa jambo, tukasema lazima na sisi kwa kumheshimu mama yetu Samia Suluhu Hassan, Madam President, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukaweka na sisi jambo letu kwamba usiku wa mama na Kijora Kuntu. Ina maana Kijora Kuntu maana ni Mama Samia, lakini tukaenda tu usiku wa mama na Kijora Kuntu kwamba maanake hapo kutakuwa kuna vitu vingi vya kina mama. Ina maana kutakuwa kuna burudani ya tara dance, ina maana kuna taharabu afu kuna tara dance. Na tara dance hiyo itakuwa na bendi ya nani, Kifyagio Modern Tara Dance, ambayo tutakuwa na kina nani Hadija bin Yusuf, tutakuwa na kina Miriam Amul, tutakuwa na mfalme wa kibao kata Bwana Kivurandi Jeyara Mana Junior, na wasanii wengi ambao sitoweza kuwamaliza wote. Sitoweza kuwamaliza wote, ila vitu vipo. Surprise ni nyingi sana.
Kwa nini imekuwa Mama Samia? Kwa nini imekuwa Mama Samia?
Tunaangalia mama kuna vitu vingi kavifanya. Mama kuna vitu vingi kavifanya, na kama kuna vitu kavifanya lazima Tuweze kumpa heshima yake. Kwanza ndo nchi ya kwanza kuongozwa na mwanamke, na mwanamke ambaye hajayumba, kayumbishwa na maneno maneno mengi, lakini mpaka sasa hivi kafanyaje? Kasimama, na bado tuko naye na tutaendelea kuwa naye. Tanzania imekuwa shwari, kasimama kwenye michezo, kasimama kwenye muziki. Ukiachana na la kwetu hili, wiki iliyopita kulikuwa kuna kitu makamu, ilikuwa nani eh? Ilikuwa Leaders, inaitwa Kadanse ya mama, si ndio katibu? Umeona? Sasa kwa nini? Ina maana mama vitu vingi anavisimamia, furaha nyingi. Mpaka leo tuko hapa, mwandishi unatuhoji kwa furaha ya mama. Mama angesema hakuna furaha hapa, sasa hivi tungekuwa tuna wakati mgumu kama wenzetu tuko tunayasikia. Ndio maana tunampa heshima yake mama yetu.
Sawa sawa. Sawa. Na hii kuita wasanii ambao wanafanya muziki wa taarab au umesema taradance. Kwa nini hamjafikiria kufanya labda na wasanii wa singeli hii usiku wa mama, lakini mkafikiria taarab moja kwa moja?
Aha. Taarabu huo mziki wa singeli ndio tumesema kwamba tutakuwa na special appearance nyingi sana. Yani maana vingine tunaweka vya siri utavikuta hapo, lakini uwezi ukavaa kijora ukakitafuta singeli au ukatafuta mchiriku, kijora chake taarabu au taarab dance. Lakini tunarudi tena, Mama Samia ni mtu toka pwani huyu, Unguja. Sasa Unguja kule ni taarabu ndo asili yao, na sisi tumesimama humu, ndio maana tunakuja huku tunasimama na taarabu, huku tunasimama kidogo na mfalme wa kibao kata kivurande. Ukizuma mambo ya kibao kata bila kivurande hamna kitu. Mzee wa moyoni kama moyo anasema nini? Moyo kama macho upepesa kila kitu. Huku kuna pande zote, huku kuna chiriku.
Pande zote.
Kijora kitaroa jasho nakwambia siku hiyo.
Kweli. Sasa na utaratibu kwa mtu ambaye labda anataka kufika ajue ni wapi, lakini pia utaratibu wa kuingia siku hiyo naye apate burudani na kama mna kijora chake au kuna utaratibu gani?
Naam, naam. Naam.
Vijora, kuna mchango chochote?
Yani ufikaji kwanza, Mbizo Garden iko nani? Iko Magomeni kanisani. Kwa Magomeni kanisani ukifika tu ukimuuliza mtoto anakuonesha. Na utaratibu ni kwamba kwa kina dada kuna sare ya vijora ambao vijora hivyo vinapatikana kwa shilingi 10,000 ambao vinapatikana, vishapatikana, vipo kwa Mbizo Garden. Yaani ukifika Mbizo Garden hapo, ukifika tu counter, bana nataka kijora kuntu, unapewa kijora kuntu na tiketi yako. Hakuna jambo lingine. Wakina baba utaratibu wao nao upo, maana anasema palipokuwa na mama baba yupo. Anakusema makamu. Naam.
Kwa baba nini msuli au kama kuna vijora?
Baba vaa jambo kidogo lilikuwa zuri zuri kidogo. Basi kwa pwani kidogo. Ukivaa msuri inshallah kheri.
Sawa.
Ustaarabu tu patikane. Naam, naam.
Sawa bwana, asante sana.
Ndio.
Mimi napenda sana mtu akiwa anazungumzia masuala mazima ya muziki wa mwambao taarabu. Mimi napenda sana taarabu.
Ndio, naam.
Kwa hiyo mimi siku hiyo niwaahidi kwamba sitokosa, na mtu ambaye anatizama na mimi atakuwa yeye mwenyewe hatokosa siku hiyo. Kwa mambo ambayo unadisia hapa kwamba kuna vitu fulani vitakuwepo, taradansi na nini hii kibao kata, mimi nakosaje sasa?
Sahihi.
Na wewe pia mtazamaji unakosaje kuwepo siku hiyo? Inakuwa ni tarehe ngapi hiyo?
Tarehe 21 Ijumaa.
Tarehe
Jambo letu tunakuwa tarehe 21 Ijumaa mwezi wa pili.
mwezi wa pili.
Tanzia saa 2 mpaka pale mwenyewe unaposema nimechoka naondoka zangu. Lakini sisi hatuna mwisho. Ndio hata kishafika zetu tarehe 21 hiyo, basi jambo linaendelea. Jambo linaendelea na mambo yanapatikana mazuri tu. Karibuni wote ambao wana Dar es Salaam na wa vitongoji vyote Kinondoni, nje ya Kinondoni, karibuni tumsapoti mama. Na vijora vyake, pambe, vijora kuntu. Wenyewe vijana wa mjini makamu wanasema mambo rere rere.
Morelele. Sawa.
Naam, naam.
Bwana, kuna watu siku hizi wana msemo fulani wanasema muziki wa taarabu umeshuka, yani sio kama kipindi kile watu wanafanya muziki kipindi cha kina marhumu kina Omar Kopa, kipindi cha Mzee Yusuf kwenye ubora wake, lakini wanasema sasa hivi taarabu imekuwa kama imepoteza ubora wake.
Naam, naam.
Kwa kama ni mdau ambaye wewe taarabu iko kabisa kwenye mikono yako, una lipi la kuchangia kwenye hili?
Naam. Mimi naweza nikasema kwamba unajua, anayesema taarabu imeshuka, imeshuka muda wake au imekuwa imepoteza mvuto wake, huyo sio mwana taarabu. Kwa sababu ukiniambia taarabu imeshuka muda wake, thamani yake, wakati sisi tunaiangalia kila kukicha, show za taarabu zipo, na nyimbo zipo zinatoka mpya kila kukicha. Kwa hiyo ina maana kila kitu kina wakati wake na kila kitu kina mapenzi ya mtu. Ndio maana leo mtu atakwambia Sikinde hawapo, si Boringo zimefanyaje, lakini vitu vipo. Hawa wanazungumza hao ni wale ambao wamezoea Bongo Flava. Lakini kwa sisi wenye mapenzi ya mambo ya pwani yapo na taarabu bado ipo juu. Tusiangalie tu kwa sababu akina Mzee Yusufu, tusiangalie akina nani.
Watu wapo. Hadija Yusuf Chiriku yupo, Mile Mamuli yupo. Nikikwambia Jumatatu ukizunguka hapo, ukienda lango unawakuta, ukienda sijui wapi wapi, vitu vipo vinaendelea. Na tunakula sasa, tunakula zile taarabu zenyewe kabisa. Maana unajua kuna taarab, kuna taalab, kuna taradansi. Taradansi ndo zile za kurukaruka, taarabu ndo zile unatulia, unamsikiliza. Unamsikiliza mtu anavyoimba, wewe umekaa zako chini unatingisha miguu tu na kichwa kinacheza. Lakini zile za kucheza na kuoshana vidore na nini, zile inaitwa taradansi.
Sawa.
Naam.
Sawa. Basi hapa niongee na kiongozi wangu hapa kama naye ana cha kuchangia chochote kuhusiana na siku hiyo ambayo watoto kama wamefika hapa wanakuja kuenjoy, una lolote kuchangia?
La kuchangia lipo mheshimiwa. Kwa sababu sisi wana Makuti Solidarity 2025 kwa kweli tumejiandaa. Hilo halina ubishi. Yaani nikisema sana nitakuwa nimewakatisha uondo. Cha muhimu waje waone vitu vilivyoandaliwa chini ya uongozi wetu baba mlezi Mzee Mbizo. Kwa kweli anaga baya.
Sawa.
Ametuandaa na tumeandalika. Hatufeli.
Kwa wale ambao labda wanatia dosari kuhusiana na huu siku wa Makuti Solidarity, tunawaambia kitu gani?
Yaani kwanza nawapa pole. Kwa sababu nawapa pole vipi? Tumetoka mbali sana na Makuti yetu Solidarity. Kulikuwa na vikwazo vingi sana. Wapo ambao wametuvuta mpaka mashati. Tulikuwa wengi tukaparanganyika. Mwisho wa siku tukabaki sisi, tukasema hata tukiwa saba sisi tunaendesha meli yetu ya Makuti Solidarity 2025. Na tulipofikia, mimi nawaambia tu waje. Waliotukatisha tamaa waje. Tarehe 21 mwezi wa pili siku ya Ijumaa waje.
Waje waone yani.
Yaani waje tena kwa wingi tu. Sisi tunawakaribisha.
Wabae na msuli kabisa.
Yaani wakiwezekana kama misuli hawana, sisi tunakuja kwa wazima. Tunafungua kabati zetu na wagawia. Hilo halina ubishi.
Basi sawa, itakuwa ujumbe mwafikia hao.
Nadhani utafikia vizuri. Utafikia vizuri sana. Mimi kama katibu utafikia sana.
Sawa sawa. Katibu kashasema nini kinaharibika sasa.
Na mimi hakuna kinachoharibika chini ya uongozi wangu mimi katibu, nikisaidia na mwenyekiti wangu na makamu wangu mwenyekiti na mheshimiwa Mbizo. Hakuna.
Kweli.
Nawaambia kabisa hakuna.
Kweli.
Mimi ndio katibu naongea.
Sawa sawa. Bwana katibu kasema nani anaibisha? Katibu ndo kashaongea hivyo, lakini pia kuna kiongozi wangu huku naye anakuwa na cha kuchangia kuhusiana na usiku wa mama na Kijora Kuntu. Hapo wanaweza kaongea.
Mimi sina mengi, ila nawaambia waje waone. Yaani moto utawaka kwa Mbizo sio wa nchi hii. Moto mkubwa. Yaani haijawahi kutokea Magomeni. Kwa hiyo sina mengi, waache waje waone.
Historia inaandikwa.
Yaani historia inaandikwa. Salumu Laki si pesa. Analeta tena usiku wa mama kwa Mbizo.
Sawa sawa. Basi sawa bwana. Wao viongozi ndio wameshasema huo usiku wa mama na Kijora Kuntu utakuwa ni usiku dozi sana. Yaani wewe unapenda burudani, unapenda muziki wa taarabu, unapenda masurprise mengi, sio unakuwa na vitu vingi sana. Mtu kama Kivurande Junior unajua kwenye kibao kata hanaga baya. Miriam Amura atakuwepo, Hadija Yusuf atakuwepo. Wasanii wakubwa, majina makubwa kwenye muziki wa taarabu wameshafanya makubwa. Sasa unasubiri nini siku ya tarehe 21 mwezi Februari kufika hapa? Na hata kama na mpenzi wako si unakuja naye, usalama si upo?
Usalama upo kutosha. Usalama upo kutosha, ulinzi upo wa kutosha, na ukija ukifuatilia kwenye utaratibu wa parking, parking zimejaa. Na sio hivyo tu, hata vyakula vinapatikana. Utapata nyama choma, utapata chakula unachojisikia kula. Wewe na mpenzi wako njoo, na utapata bugza ya aina yoyote chini ya Mbizo Entertainment.
Sawa, basi hilo limeisha. Uzuri ni kwamba hata kameramani wangu pale Mawala huwa anapenda sana hivyo vitu, kwa hiyo tutakuwepo siku hiyo kwa pamoja. Bwana, tunashukuru sana kwa muda wako. Tulikuwa hapa na viongozi wangu, tumeongea vizuri kabisa. Usisahau kufuatilia channel yetu ya YouTube ya 69 Media TZ. Nenda pale subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment na kushare kwa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi naitwa Ali Adabu 13. I'm out.